Kwa hapa nitamalizia kutaja baadhi ya ahkam za udhiya, kwa kuwa kuna baadhi ya watu huenda wameweka nia za kuchinja mnyama wa udhiya. Kuna baadhi ya adab na baadhi ya ahkam watakiwa wazichunge. Nitaanza na adabu mbili kwa mwenye kuchinja, almudhahi. Kwanza anatakiwa aifunge nia yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yataqarraba bidhabihatihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye anajikurubisha kwa kichinjo chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takasa nia yako na isiwe ni bendera fata upepo, hujielewi kwa nini unachinja. Yani wale katika msafara wa mambo kenge na mkosekani, usiingie katika hao, wajichinjia tu. Sheikh, kwa nini unachinja? Nachinja tu, maana kila mtu anachinja, nikaona na mimi nichinje. Usiwe hivyo Muislamu, takasa nia kwamba mnyama huyu namchinja lillah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu ibada, kuchinja ni ibada, mtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo. Na hili ni katika mambo ambayo yanatakiwa yatuhamasishe kuchinja. Watu wapuuzi wanachinja sana kwa mambo ya kipuuzi. Watu wanachinjia matambiko, watu wanachinjia vilinge, watu wanachinjia majini humu, wakachinja vyuku, wakachinja mbuzi, wengine ng'ombe, kwa ajili ya mambo ya kishirikina. Wakaingia gharama, tena wakapewa masharti makali ya vichinjo. Walivyokuwa waganga kienyeji washenzi wale, wanatoa masharti magumu ya uongo, lakini mtu akaminyana kumtafuta huyo mbuzi mwenye makengeza mpaka akampata na wakachinja. Vipi sisi Waislamu kwa ajili ya udhiya ni lazima tujipinde kuchinja lillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa washirikina yadhbahuna lighairi llah, nahnu nadhbah lillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa washirikina wanachinja kwa asiyekuwa Allah, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya ngoma za kinyamkera, wakachinja washirikina, wakala wakafurahi. Nahnu almuslimun nadhbah lillah alkhaliq arraziq. Sisi Waislamu tuwachinja kwa ajili ya Allah aliyetuumba, mwenye kuturuzuku. Mbona wafanya ubakhili kutafuta kimbuzi? Ikawa uchinji kazi yako kuombaomba tu, kusikilizia nyama ng'ombe wa msaada wamekuja upande gani? Safari hii wataleta kwa wale Waturuki wale jamaa wa Afrika Muslim wataleta safari hii, wewe utatoa nini? Washina na mbuzi, watu saba mkachinja ng'ombe. Tuweke nia hiyo. Lakini pia katika mambo muhimu kwa mwenye kuchinja almudhahi kuyazingatia, na hapa nitasoma kwa kuwa hizi ni ahkamu za kifikihi ili zitoke kama zinavyotakiwa. Kwa mwenye kuchinja, jambo nyingine, an la ya'khudha min sha'rihi wala bashratihi shay'a, asichukue chochote katika nywele zake wala mwili wake. Kwa maana usikate nywele au chochote ambacho kinafungamana na mwili, iwe ni kucha au nywele zingine, ikiwa una nia ya kuchinja kuanzia imeandama tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja mpaka uje kuchinja, usikate chochote. Na hii ni kwa hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha inda Imam Muslim. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytum hilala Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhhi, mtapouona mwezi wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja, anasema Mtume alayhi salam, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi ajizuilie na nywele zake na kucha zake. Usikate kucha wala usinyoe nywele kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja. Ikiwa una nia ya kuchinja, jizuilie. Ukishachinja insha Allah siku ya Eid utanyoa nywele zako, utakata kucha zako, wala usikate chochote katika mwili wako. Bali imekuja katika riwaya nyingine, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala bashratihi, asichukue chochote katika nywele zake au kwenye kiwiliwili chake mpaka achinje. Hizi ni baadhi ya ahkam almutaalliqa bilmudhahi. Ama aludhiya ina ahkamu zake.